Maandamano ni haki ya kikatiba ya wananchi. Kwa kama kuna mwananchi yoyote anaumizwa na kitu, anataka kuandamana kwa ajili ya kueleza kitu hicho, hakuna sababu serikali kumzuia mwananchi huyo. Hakuna sababu, sababu ni haki ya kikatiba. Wajibu wa serikali ni kumpa ulinzi mwananchi huyo, na tunaisihi serikali, na tumesikia, maana tumemsikia rais anazungumza, anaonya, sijui naibu rais, samahani, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaonya, sijui kamanda wa polisi anaonya, sijui yani kila mtu anaonya, waziri wa mambo ya ndani anaonya. Lakini katika hali ya kawaida mimi sijui kama polisi wamepelekewa barua ya kuomba maandamano mpaka waanze kuonya au ni nini, lakini serikali ijue maandamano ni haki ya kikatiba. Kama kuna kundi lolote la wananchi ambalo limeamua kutaka kuandamana, serikali wajibu wake ni kuwapa ulinzi waweze kuandamana. Sasa inawezekana labda siku ambao wanataka kuandamana kutakuwa na majukumu mengine. Ni wajibu wa serikali kushauri, polisi kushauri, bana tarehe hiyo mnataka kuandamana tarehe 26 mwezi wa 4, tuna shughuli, tuna paredi, basi andamaneni tarehe 25 au tarehe 27. Ndio ambavyo inavyopaswa kuwa. Na naamini kabisa kwamba wananchi wataweza kuona busara hiyo na kuweza kuamua kutekeleza haki zao za kikatiba. Asanteni sana na washukuru sana.
Mheshimiwa, naomba unieleweshe ule mpango ambao umesema mnatarajia kuwasilisha bungeni ni bunge lipi?
Bunge hili la bajeti ambalo linaanza sasa hivi, mpango mbadala ambao utaipeleka kwenye kujenga, kubalance kati ya kujenga nchi na kujenga taifa. Asanteni sana.
Kwamba umeshauri maandamano yasogezwe mbele.
Sijashauri chochote.
Wapo watu ambao wameshindwa kufanya siasa za kweli, wangependa kila siku tuko mabarabarani tunaandamana. Watu wao wanahamia huku, wao wanataka wabaki wanaandamana kule. Nimeshasema goja waandamane, wataniona. Kama kuna baba zao wanawatuma, watakwenda kuwasimulia vizuri. Niliapa kwa katiba kwamba nchi hii lazima iwe ya amani, na tunataka tujenge uchumi wa kweli, Watanzania watajirike, na hali ya Watanzania imeanza kwenda vizuri. Mwanzo ni mgumu, lakini nataka niwaambie Watanzania tuko kwenye right track. Tuvumiliane, tufike mahali ambapo Tanzania hii itakuwa nchi ya asali. Mambo yameiva, mambo mazuri. Hata Chato hapa tungejengewa jengo la ghorofa la CRDB, tungejengewa hospitali nzuri hapo inayojengwa, barabara za lami hizi zilikuwepo. Sasa nenda kila mahali, mpaka kwa mwenyekiti kule, mwenyekiti wa CRDB anatoka Kondoa, ni lami tu mpaka Kondoa. Tunajipanga kwenda kuifungua. Nasema uongo? Na ndiko anakotoka mbunge, mheshimiwa naibu waziri wa fedha, ni lami tu mpaka Kondoa. Unafika kule unasema habari ya mtondo jaboha, na ni jaboha kweli. Watanzania tunaenda. Kwa hiyo mimi nazungumza hili kwa niaba ya Watanzania wote. Ndugu zangu, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wenzetu hao watuache tutekeleze. Watakuja watuulize baada ya miaka 5. Watamuuliza mheshimiwa mbunge, uliahidi kujenga tawi la CRDB, ulijenga? Atawaambia nenda ukaliguse tena ni la ghorofa. Uliomba kujenga uwanja wa mpira, inawezekana utakuwa bado unajengwa, nenda ukaeleze tena tumechangiwa na shilingi milioni 50 za CRDB. Na mimi nataka niwahakikishie CRDB, Dr. Kimei, naambiwa unamaliza muda wako, lakini mida ndani ya serikali haijaisha. Utakuwa unamaliza muda wako CRDB, lakini mida ndani ya serikali, na bahati nzuri.